Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa changamoto iliyobaki deni kwenu. Deni limebaki kwenu. Mzee Magufuli yeye mambo yake kayaweka sawa. Na mimi na imani kabisa kwamba kupitia kipindi hiki cha ujenzi wa hiyo hospitali yetu ya wilaya tutaongeza kasi ya utoaji wa huduma. Maana yake sasa mna uwezo wa kupata hapa, mna uwezo wa kupata Mwananyamala ambao ni Alufa, mna uwezo wa kupata Muhimbili, lakini pia mna uwezo wa kupata Mloganzila. Na Rais Magufuli kwa upendo mkubwa, nilikuwa siyawaambieni, Mloganzila ilikuwa 70% iko Kisarawe mkoa wa Pwani, 30% ilikuwa iko Dar es Salaam. Nikaenda kujenga hoja kwa Mheshimiwa Rais ya kwamba wananchi wengi wako huku wilaya ya Kimara, nani wilaya ya Ubungo. Wananchi wengi wako Ubungo kwa sababu Ubungo ilivyokuwa na Kinondoni idadi yake ni kubwa, hata baadhi ya mikoa haiwafikii. Nikamwambia mzee, huduma ya afya ni kwa ajili ya wananchi. Na wananchi wako wapi? Ubungo, ambao ni sehemu ya mkoa wa Dar es Salaam. Dr. Magufuli kalizia Mloganzila sasa inapatikana kwenye mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo wakati mnatembea, watu wa Ilala wanasema wao wana Muhimbili, watu wa Ubungo kwa hisani na mapenzi makubwa ya Dr. Magufuli mnatembea mnayo Mloganzila. Magufuli oye! Kwa hiyo nyinyi mtapata hospitali ya wilaya, lakini mnapata hospitali ya kimataifa. Na Mloganzila tumeongeza eneo zaidi ya hekta 50 zingine ambazo hizo zitatumika kwa ajili ya kujenga chuo kikubwa cha watu watakaokuwa wanasoma pale Mloganzila kwa ajili ya mambo ya afya. Lakini kama itoshi, Magufuli ametafuta pesa kupitia kwa ndugu zetu wa China. Tumepata pesa ya kujenga na kuextend huduma ya watoto wenye matatizo ya moyo. Unaenda kujengwa majengo mengine makubwa ya kuaccommodate watoto wenye matatizo ya moyo Mloganzila. Hii yote anaileta huduma kwa watu wa wapi? Wa Ubungo. Wabunge wenu hawasemi, madiwani wenyewe wengine ndio na meya wenu wako Twitter. Hata kushukuru tu kwa kupata pesa na miradi hii hawawezi. Nawatakia kila la heri huko Twitter, lakini mwaka huu na mwaka ujao tutaona kama Twitter zinapiga kura.
Mheshimiwa Rais, safi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu yangu Paul, Katibu Tawala wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Katibu Tawala wa wilaya ya Ubungo, mkurugenzi, viongozi wangu wa chama walioko hapa, mwenyekiti wa chama na viongozi wengine walioko hapa, ndugu wananchi, waandishi wa habari, habari za mchana. Kwamba tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuridhia ombi ambalo ulilitoa wewe binafsi siku tulipokuwa kwenye tukio la kipekee la kupokea ndege ya Boeing Dreamliner, ndege yetu ya pili kubwa kabisa kwa ajili ya huduma za wananchi wetu na kwingineko pia, ambako waliwasilisha ombi la kupatiwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya katika wilaya yetu ya Ubungo. Kwa hiyo naomba kwa kweli nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuridhia ombi lako, lakini wewe pia kwa kuwa sauti ya wananchi wetu wa wilaya ya Ubungo ambayo ni sehemu ya mkoa ambayo wewe ndio mkuu wetu wa mkoa. Kwa hiyo naomba nitoe shukrani za dhati kabisa. Lakini la pili, niseme tu kwamba kama ambavyo imeshatanguliwa kusemwa, katika maeneo ambayo tunayo ambayo yangeweza kutumika katika kujenga hospitali ya wilaya, eneo hili la Kimara Baruti kwa kweli ni eneo ambalo linakuwa na fursa nzuri, kwa sababu kwenye eneo hili ziko kata. Kwa mfano tunayo kata ile eneo liko kata ya Kimara, iko kata ya Ubungo, kuna kata ya Sinza, Makurumula, Mburahati, Manzese, ambazo zote ukiangalia uwiano wa umbali kutoka eneo liliko ile tunakotaka kujenga hiyo hospitali na maeneo mengine ambayo yalikuwa yanafikirika, tulidhani kwamba ile Nzuri na liko katika sehemu ya katikati ambayo itatoa huduma nzuri kwa wananchi wetu ambao wanataka huduma za kiafya. Nipende tu kusema kwamba sisi kama uongozi wa wilaya tutahakikisha kwamba tunasimamia mradi huu wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ili iweze kukamilika katika ndani ya kipindi kifupi kijacho, ili wananchi wetu waweze kupata serikali imekusudia. Na niseme la mwisho kwamba hichi ambacho kinaenda kufanyika hapa katika eneo la Kimara katika wilaya yetu ya Ubungo, Mheshimiwa Rais, imezidi kudhihirisha kwamba rais wetu kama ambavyo amekuwa akisema mara zote kwamba maendeleo hayana vyama, kwamba linapokuja kwenye swala la maendeleo, ishu ni Utanzania, sio mtu ni wa dini gani, ni wa chama gani. Kama ni huduma za kiafya, kila mtu anataka huduma za kiafya. Ukiangalia distribution ya viongozi waliochaguliwa katika wilaya yetu ya Ubungo, katika halmashauri ya manispaa hii, lakini bado rais ameelekeza fedha hizi ambazo zinakuja kuhudumia wananchi wetu ili waweze kupata huduma za kiafya katika wilaya yetu. Baada ya kusema hayo, karibisha kama utakuwa na salamu zozote kuanza hapa katika eneo hili, naomba sasa nichukue fursa kukaribisha. Ubungo oye! Ubungo oye!
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili lina ekari 5.5 na kama eneo lizidi lisipungue eka 30. Lakini kwa maana ya mjini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni vigumu kupata eneo kama hilo lenye uongozi wako, chini ya uongozi wa mkuu wa wilaya, chini ya uongozi wa katibu tawala, tunafanya kazi kwa haraka sana ili kubadilisha michoro ambayo iliwekwa na TAMISEMI, na tuombe kibali TAMISEMI ili majengo yetu yaweze kuendana na eneo letu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeona ni vyema nitoe maelezo yao ya utangulizi. Naomba sasa nimpe nafasi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ajili ya hatua inayoendelea. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.